Shukuru sana familia ya Barnabas, walikuwa kuna mzozo wa ardhi tukasuluhisha. Nikaita hawa wazee na hiyo familia Malindi, tukaanzisha hiyo Dalu Secondary School. Tukaanzisha Urara Secondary School. Saa hii Urara mahali imefikia mumeona. Nikajenga huko Kasangani Primary, inaendelea. Tukajenga huko Meticharaka hata kura nimepata zero. Wala sijui huko inakaa namna gani, lakini tumejenga shule pia. Kama sikupenda jamii ya Mijikenda hatungefanya hivyo. Ukienda ofisi ya CDF, kuna katika komiti ya CDF kuna yule mama gavana, sijui ako wapi, yuko pale ndani Mgiriama. Ukienda ofisi ya kera ya barabara, Mgiriama iko ndani. Ukienda staff ya ofisi ya wabunge, kijana kutoka Tarasa hapa ile ya kina Msambala wako ndani. Kama ni mambo ya masomo, fees wanapata kama wengine. Kama wengine hatuwapatii full scholarship. Kwa hivyo kuna shida hapo? Kuna shida kweli? Kwa hivyo nyinyi mzee Peter akiwapatia mwongozo na mzee Ngonyo, tafadhalini mfuate hiyo mwongozo. Tusikuwe na fundi wengi sana karibu na siasa. Kuna mafundi wengi sana, wengine hata waishi hapa, wanaketi Mombasa, wanapewa pesa na wanasiasa fulani, nendeni mgawanye hawa watu. Ndio maana ikifika siasa mnakuwa watu tano na mnakaa namna hiyo hiyo tu, si mnaelewa hivyo? Kwa hivyo mimi ni mtu naongea straight na maneno yangu ni hii pole pole, lakini mimi niko serious na yale tumefanya hii Garseni. Nafikiri wale waliotangulia, hiyo viatu ni kubwa sana si mnaelewa? Lakini kwa hivyo tuacheni mambo ya kikabila, mkiongoza.